Said Mtanda, Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA Alhaji Nuhu Jabir Mruma, Waheshimiwa mashekhe wa mikoa mitatu walioko hapa, mwali wetu ambaye bado ananukia uturi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Sheikh Alhadi Yusuf Kabaju, shekhe wa mkoa wa Geita. Lakini yupo hapa nimtambue Sheikh Mashaka Nasor Kakulukulu, shekhe wa mkoa wa Katavi. Lakini yupo shekhe wa mkoa ambao ni makao makuu ya nchi, Sheikh Mustafa Rajab, shekhe wa mkoa wa Dodoma. Makatibu na viongozi wote Waislamu wake kwa waume, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa haraka haraka nimeambiwa nifanye kazi nadhani mbili hapa. Moja, nieleze taasisi zilizopo. Kwanza tunao Bilali Muslim, asimame atoe salamu. Bilali Muslim, hapo hapo ulipo, toa salamu. Tunao Jukusuta Taifa, Sheikh Muhammad Saidi Ruya al-Ashjar wal Athmar. Tunayo Jumuiya ya Maridhiano na Amani, Sheikh Musa Kalwani, toa salamu. Tunaye Abu Jadawi Dua Center, toa salamu. Tunao Markazi Riyadh, toa salamu. Tunao Markaz Saina, toa salamu. Tunao Majmaul Ahbab, toa salamu. Hapa pia tunaye aliyetoka kutufurahisha Al-Ustadh Abubakar bin Umar, ambaye yeye ni mwanafunzi wa Al-Habib Said Hussein Al-Badawi, ambaye amechukua, nadhani mmesikia, uwanja wote ukachangamka, akaturudishia hadhara upya. Mwenyezi Mungu ambarikie. Na mufti anasafiri na kutembea na watu wa aina hii ili kila jambo lake mufti lisipoe. Tunao ndugu zetu wa Misbahul Huda, Sheikh Waziri, toa salamu. Tunaye mwenyekiti wa Geita, mkoa wa Geita, Sheikh Kardush Alhaji. Tunaye katibu wa mkoa wa Geita, huyu naye ni mwali, wali wetu hawajamaliza, wananukia Mtume, Abbas Mtunguja, toa salamu. Wa alaikum salam. Tunaye katibu wa Manyara Al-Ustadh, ni mtoto wa Mwanza huyu Mheshimiwa Mufti. Baba yake ndi katika watu waliokuwa wakisoma maulidi Afrika Mashariki yote, Mzee Saidi Khairallah, na iko kasida yake maarufu, sawa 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 makhaluqi baada ya kufa mchanga, sawa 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 ni sawa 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 makhaluqi baada ya kufa mchanga. Mungu amrehemu mzee wetu. Kwa hiyo huyu mtoto wetu, mtoto wa Mwanza, fahari ya Mwanza, leo ni katibu. Tunamshukuru sana katibu mkuu. Katiba ya BAKWATA ya katibu mkuu ndo anayoteua, lakini hateui mpaka mufti aridhie. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Mufti kwa kumpa ridhaa mtoto wa Mwanza, amekuwa katibu wa mkoa kule Manyara. Tumuombee Mungu. Tunaye katibu wa Katavi Al-Ustadhi Muna, mpiganaji, afanya kazi kubwa kule. Tunaye katibu wa mkoa wa Rukwa. Tunaye shekhe wa wilaya ya Nkasi. Hawa ni watu wametoka kwenye maulidi, lakini akasema yeye ataandamana na mufti mpaka Mwanza kwenye hadhara hii tukufu. Tunaye shekhe wa wilaya ya Kigoma mjini Alhaji Hussein. Tunao mashekhe watatu wa mikoa. Nianze na Shekhe Mashaka Nasor Kakulukulu. Waislamu wa Mwanza wanakusikia tu harakati zako.
Kwa muda mfupi umejenga shule inaitwa shule ya Mufti Abubakar Zubeir. Toa salamu Sheikh. Sio shule tu, na mambo mengi anafanya. Mwenyezi Mungu ambarikie. Tunaye shekhe wa mkoa wa Geita, Sheikh Alhadi Yusuf Kabaju.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bado anameremeta na mtume huyu. Ni jana tu katoka kumkaribisha mtume kwake kule Geita. Tunaye Sheikh Mustafa Rajab, namuomba na yeye atoe salamu. Alisema yeye anatangulia kuja kumpokea Mufti Mwanza na atashiriki naye maulidi haya. Tafadhali toa salamu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Huyu ndio yuko pale makao makuu ya nchi. Mufti kamwamini, amemfanya awe pale, ni shekhe wa jiji la Dodoma. Kwa hiyo kina Abdul Warith wote ni watu wa Kondoa Irangi wapi, shekhe wenu huyo hapo. Kwa hiyo kazi nilopewa ni hiyo. Tunao viongozi mbalimbali hapa. Mheshimiwa Mufti, hapa tumepata bahati pia kwa ujio wako, mama yetu mwenye wilaya hii ya Nyamagana, Mama Amina Makilagi, na yeye yupo kule kwa kina mama, ambaye ni mkuu wa wilaya ya Nyamagana. Na amekuwa karibu yetu kwa mambo mengi. Ndugu yetu Bwana Hassan Masala, mkuu wa wilaya ya Ilemela, naye tumekuwa naye kwenye harakati nyingi. Hawa wawili wamekuwa hapa, hatuna la kusema juu yao. Ni kama mapacha, lakini wanasaidia sana dini na hawabagui, uwe Muislamu uwe Mkristo, tunawaombea Mungu, Mungu awabarikie. Lakini bahati pia nyingine, Mheshimiwa Mufti, tunaye mkuu wetu wa mkoa Alakhi Saidi Mtanda, mtu wa watu, kipenzi chetu, hajawahi kutuangusha kwa jambo lolote. Leo alikuwa anaumwa umwa kidogo, lakini aliposikia wewe upo hapa Mwanza akasema atahakikisha na yeye anakuwepo. Kwa hiyo mkuu wetu wa mkoa huyu tunamuombea sana Mwenyezi Mungu, Mungu ambarikie kwa kazi nzuri anaifanya, lakini kwa namna amewafanya wana Mwanza kuwa kitu kimoja, mapenzi makubwa, utatuzi wake wa shida na zile kero ni wa aina yake, akitatua na suluhisha hapo hapo. Kwa hiyo tunaye hapa Mheshimiwa Mufti, na pia hadhara hii yupo katibu mkuu wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, Alhaji Nuhu Jabiri Mruma. Hawa wazee wawili watakuwa na neno la kusema kabla yako, ili tupate baraka zao. Alhaji Nuhu Jabiri Mruma atasalimia umma huu, sababu pia wana raudha walitamani pia awepo na yeye akawaitikia. Sababu miongoni mwa watu waliofanya kazi kubwa ya kuhakikisha hapa panaendelea kuwa salama mpaka bodi inasimama. Mheshimiwa Mufti, ni juhudi zako, ni maelekezo yako, na ni mtendaji wako huyu uliyemtuma asubuhi, mchana na jioni, alifika hapa na mpaka leo unaiona raudha ni munawwar, imenawirika. Mheshimiwa Mufti, maulidi haya ni maulidi ya asili. Haya maulidi ndiyo maulidi ya asili, ni maulidi kongwe. Kuna mtu alipata kunambia vitu vitatu huwa havisahau njia yake. Aliniambia upepo huwa usahau njia yake, na ndovu wale huwa hawasahau njia yao, lakini na maji. Kuwepo kwako Mufti hapa leo ni maji yanafata mkondo. Mheshimiwa Mufti, hapa huko kwenu, hapa huko kwako, raudha ni kwako, hapa ni nyumbani kwa wazee wako, hisa wa maana wa nasaba. Kwa wale wasiojua, miongoni mwa watoto wa Sheikh Amiri Maftaha wamefanya kazi pamoja na Mufti.
Wamecheza pamoja na mufti. Kwa hiyo mufti yuko kwao. Yaani amepotea potea hivi, lakini leo karudi wapi? Nyumbani. Mswalieni Mtume. Kwa hiyo yuko hapa kama mufti wa Tanzania, lakini amekuja wapi? Nyumbani. Mheshimiwa Mufti, huu msikiti unaitwa Masjid Raudha, lakini asliya unaitwaje jamani? Niseme mimi. Unaitwaje? Semeni kwa sauti, unaitwaje? Msimu kasema Kabeke. Wale wazee walikuwa wanasafiri na dini yao miaka 1700 huko. Walitembea dunia nzima, kila mahali walipofika wakarakizi msikiti. Kwenda Dar es Salaam upo, kwenda Iringa upo, kwenda Tabora upo, kija Mwanza upo, hadi Kilimanjaro kwa Katibu Nuhu Jabiri Mruma upo, Dodoma upo. Walisafiri na dini yao, hawakuiacha nyuma. Mungu awarahamu. Leo makaburini wamefurahika. Na tumekuwa tukimwambia sana Sheikh Amiri Zuberi, Sheikh Amiri, maulidi ya Raudha haitakiwe maulidi ya watu watano. Maulidi haya yanatakiwa mufti aje. Mheshimiwa Mufti, kwa unyenyekevu mkubwa na kuomba ikupendeze maulidi haya wewe uyalee. Ikikupendeza Mheshimiwa Mufti, wewe ndio unatupangia tarehe, kwa sababu hapa ni kwenu, hapa ni kwako, maulidi haya ni yako, maulidi ya wazee wako. Sitaki kusema mengi, sitaki kusema mengi, lakini huyu ni wa hapa. Mswaleni Mtume, kaja kwao. Hapa tungempigia kisonge, kikusu, kirua, tukamkumbusha. Kwa hiyo Mheshimiwa Mufti, tunakuombea Mungu.
Kulul haqu wa in kana kusharida. Swalie kubwa chap chap.
Mimi nachoweza kuwaomba, nataka mridhie Mufti baada ya mazungumzo yake wameomba sana utabaruku na wao hata kidogo, Mheshimiwa Mufti. Na katika jambo kubwa ulilotufanyia ni kuja na mama yetu. Mheshimiwa Mufti, umeinawirisha ile haitebu ya kina mama. Umekuja na mama, na mama bimaana alkalima mama. Na kina mama kule wamefurahika, wanacheka. Umeona kina mama wa Raudha walivyopendeza kwa sare zao, lakini wamejipamba na mama yao. Mwenyezi Mungu amlinde mama yetu, Mungu amuhifadhi. Mheshimiwa Mufti, sisi watu wa Mwanza tunakuunga mkono, lakini pia tunakupongeza kwa hatua za karibuni hapa. Umefanya mambo makubwa makubwa hayana mfano. Ni juzi umesimamia mashindano ya Qur'ani ambayo yameishangaza dunia, kuujaza uwanja wa Benjamin Mkapa watu 65,000, sio mwezi wa Ramadhani. Piga mstari hapo. Unaweza ukaujaza, lakini mwezi wa nini? Imani zimepanda. Kuna mtu anaenda pale, mimi nina njaa tu, ngoja niende zangu pale tuweze muda. Kuna watu wanaenda kwa sura hiyo. Lakini mufti kaujaza bila mwezi wa nini? Wa Ramadhani. Takbir! Takbir! Juzi mufti kafanya maulidi ya kitaifa Geita. Kwa wale ambao waliokuwepo wameshuhudia umma. Lakini hutuba aliyoitoa elekezi kwa Waislamu wa Tanzania, amezungumza kwa shajaa, amezungumza akimaanisha kama ni kiongozi kuitakia nchi kheri na amani. Mungu atulindie mufti wetu. Mufti huyu amehakikisha mabadiliko makubwa ndani ya baraza. Nyote ni mashahidi. Leo baraza hauendi mkoa wowote ila kuna harakati za maendeleo. Kenda Dodoma, nenda Geita, nenda wapi, mahala popote utapokwenda kuna harakati za kimaendeleo. BAKWATA hii si BAKWATA ile. Hatusemi wale hawakufanya, wamefanya makubwa, lakini sasa yanafanyika mambo ni ajabu. Kazi ya mufti huyu.
Mufti huyu ameanzisha kitu kinaitwa Darul Maarif. Huko nyuma watu tunachukuana kwenye BAKWATA bila utaratibu. Mtu hajui akida yetu, hajui hichi na hichi. Mufti kaanzisha chuo maalum cha Uislamu kinaitwa Darul Maarif. Mufti huyu ametuanzishia kitu kinaitwa BOA, BAKWATA Online Academy. Mufti huyu dunia imemtambua. Leo hivi tunavyozungumza amepewa scholarship nafasi 200 kwa miaka 5, kila mwaka atapeleka watu 40. Na nimeambiwa tarehe 22 inafanyika interview Dar es Salaam ya Waislamu vijana, watu wa madrasa ambao wanaweza kutafuta nafasi za kwenda kusoma Morocco.
Akuterere nduru shekhe. Ya baba, swali.
Mufti huyu ni mufti huyu Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali, ndiyo mufti ambaye Saudi Arabia inamtambua. Juzi amekuja kusimamia mashindano, katibu mkuu wa Rabitatul Alami, World Muslim League, kiongozi mkuu, chombo kikubwa cha Uislamu duniani, kaja na kaswali msikiti wa BAKWATA makao makuu. Mufti huyu kafungua milango, amefanya makubwa. Nikisema hapa mbele yake mnaweza mkasema oh, huyu naye kwa kujipendekeza. Sasa ndio nini? Sasa nitaacha kujipendekeza kwa bosi wangu. Mtume anasema at-targhibu linnasi nisfu al-aql. Huyu ndio mufti, bila yeye siko hapa mimi. Lakini anasema siko kama najipendekeza, anasema kweli.
Wa in kana kaguruma.
Nasema kweli. Haya ndio ameyafanya. Na haya nimeyasema ni machache. Mimi nimeandaa speech na tumeshaitengeneza, itatoka hivi karibuni. Nimeeleza mambo 100 aliyofanya Mheshimiwa Mufti. Nimeeleza mambo 100 na hayo ni kwa ufupi. Mtaiona hivi karibuni itatoka. Mambo 100 aliyofanya Dr. Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana. Sisi tunamuita Mujaddidul Asri. Ndio mtu ambaye alikuja kuzifanya hizi zama kuwa mpya mpya. Kama alivyosema Mtume, jaddidu imanakum qulu la ilaha illa Allah. Kwa hiyo Mheshimiwa Mufti kwa mapenzi yake alikuwa ameenda Geita. Mimi ndugu yangu Sheikh Amir Zuberi, Ustadhi Umar Surve Kange, yani ile timu yote ile ya bodi, Amir Zuberi, Hussein Mawazo, Omar Isa Surve, Hassan Mbala, Hashim Ali, Abdurrahman Kange, Abdul Salim Omar, wote wakaniambia Sheikh Mufti tunaomba aje hapa. Na mimi nikamwangukia mzee, na ratiba yake ngumu, ratiba yake inaangaliwa na vitu vingi, akatukubalia. Mheshimiwa Mufti, tunakushukuru sana. Wana Mwanza wako tayari kufa na wewe. Wana Mwanza wako tayari kutembea na wewe. Wana Mwanza wako tayari, iwe giza, iwe mwanga, iwe mvua, iwe jua, wako tayari kutembea na wewe Mheshimiwa Mufti. Wangapi tuko tayari kutembea na Mufti? Wangapi tuko tayari kutembea na Mufti? Inua mikono. Inua mikono. Tufanyeni baya, tufanyeni baya. Wote tuseme Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Dr. Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali. Inua mikono. Tunakuahidi sisi Waislamu wa Mwanza tuko pamoja na wewe kwa jambo lolote, tuagize, tuelekeze, tufundishe. Wema wako, uzuri wako, kazi yako tunaiona, tumeiona, Mungu ameiona, Mtume ameiona. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wasahbihi wasallam. Hey, bai'a tunamfanyia Mufti. Sisi tuko naye. Watu wakisema waseme, tutaanguka naye, tutainuka naye. Na tunaona faida zake. Leo Mwanza peke yake tunakwenda kujenga vituo 7 vya afya. Watu walikuwa wanafikiri hadithi. Leo nenda Ilemela tumemaliza OPD kwa shilingi 10 10 zetu hizi hizi. Wezi wanakula, ndio tunakula, lakini tunafanya. Kula tunakula, lakini tunafanya. Hatuwezi kusema kwamba hatuli, tunakula.
Sheikh Kabeke, tulia kwanza. Sheikh Kabeke, tulia kwanza. Hebu mtwalieni Mtume.
Allahumma salli.
Allahumma salli.
Nenda Sengerema tumemaliza OPD. Nenda Misungu tumemaliza msingi wa OPD.
Nenda kuimba, tumenunua kiwanja juzi. Watu waliniambia Sheikh Kabeke 7 utaviweza? Nikasema hata miaka 100. Tuanze sisi. Hatuwezi kuwa na mambo ya kufikiri vitu vidogo vidogo, tufikiri vikubwa. Tukishindwa tunashindwa kwenye katikati hapa. Na mkuu wa mkoa yupo, Mwenyezi Mungu atulindie. Tunamshukuru Mama Samia kutuletea Saidi Mtanda, ya Rabbi. Mungu tuwekee Saidi Mtanda awepo hapa Mwanza kwanza. Mpaka wakati mwingine ukalala hivi unaamka unasikia tena mkeka. Kaenda kwa kweli Mungu atuachie kwanza. Atuachie kwanza tufanye mambo haya. Sio Waislamu hata Wakristo wanafurahika kuwepo kwake. Hana kiburi, hana hivi. Mungu akubarikie. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba ndugu zangu kwa unyenyekevu mkubwa, hadhara hii ya Mufti. Mimi nimesema haya kuwaombeni tuendelee kumuunga mkono Mufti. Tuendelee kumuunga mkono Mufti. Na hapa leo Mufti atuongoze kwa dua ya kuiombea nchi yetu. Akimaliza hotuba yake itakapompendeza, atuombee dua ya kuiombea nchi yetu idumu amani yake. Tumuombee rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini Mufti mmesikia kazi anayoifanya, anahangaika na maadili mpaka ametunga kitabu kinaitwa Mmomonyoko wa Maadili, Nani Alaumiwe? Hajatokea mwanazuoni wa Kiislamu wala wa dini nyingine kutunga kitabu kinachohusu maadili. Na yeye amepokea pale Mama Samia, Dr. Samia aliposema viongozi wa dini nisaidieni, isaidieni nchi, mzee huyo katoka na kitabu.
Fi kaulihi Bukobawiya ekitetenga kibaibari. Swali wala nabii.
Kwa hiyo na tusisite kusema mazuri yanayofanywa na viongozi wetu. Usiogope kama ukisema utaonekana si unajipendekeza. Ndio ujipendekeze, kwani kujipendekeza ni nini? Jipendekeze, unajipendekeza kwenye kheri. Kuliko kujipendekeza kwa kiongozi wako wa dini, utajipendekeza kwenye kiongozi wa mpira au wa mchezo, si wa nani, karata tatu, si jipendekeze kwa kiongozi wa dini. Tumsemee Mufti. Na nimempongeza Sheikh Msafiri. Hivyo ndio inatakiwa. Hakuna kunyamaza. Vijana wa Kiislamu wana tarika masufi. Kwenye mtandao ingieni, Instagram ingieni, Twitter ingieni, X ingieni, TikTok ingieni. Wekeni vitu kule. Wekeni vitu. Mtu anamgusa kiongozi anashambuliwa na watu 300, watu 1000. Kitu kikikaa YouTube hakitoki. Kwa hiyo nawaombeni tuendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Mufti. Na tumuombee sana Mungu. Mimi naomba tusomeni kwanza wal asri lilafi na hizi ni maalum kwa ajili ya Mufti. Na yoyote mwenye kumkusudia kwa ubaya, kwa baraka ya swala za Mtume hizi, yoyote mwenye kumkusudia kwa ubaya Mufti wetu kwa baraka za swala za Mtume, Mungu ajue anavyo. Na tuko hapa kwa Sheikh Amiri Maftaha, tupo kwa wazee wetu kina Mzee Mleko hapa, tupo kwa wazee waliofanya kazi wakatuachia nuru hii. Tusomeni bismillahir rahmanir rahim. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Bismillahir rahmanir rahim. Liilafi quraish ilafihim rihlata ash-shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju'i wa amanahum min khawf. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تام على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجه الكريم وعلى آله وأصحابه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. Mzaidi wewe ni baba yetu, tuombee dua hii, dua maalum kwa ajili ya Mufti. Mpelekee maiki pale. Mpelekee maiki Mzee Idi atuombee dua maalum. Mungu amhifadhi Mufti, Mungu amlinde yeye na familia yake. Maana familia yake pia ikipata matatizo inakuwa tabu. Tumuombee. Mpelekee maiki Mzee Idi pale.
Naam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ewe Mola wetu, wewe muumba wetu, uliyajua na hawa yanayofanyika ulishayajua toka mwanzo. Kule tunakokwenda unajua wewe ndio si mwenye kutufanya sisi tuwe wamoja kwa uwezo wako. Wewe ndio mwenye kutukinga sisi na wale watu wabaya. Mwenyezi Mungu tuongoze, utuongoze viongozi wetu, Kwa rehema yetu, kwa rehema yako, kwa rehema yako, kwa rehema yako Mwenyezi Mungu. Unajua haya Mwenyezi Mungu, hawa viongozi wetu waongoze, kwani hakuna wengine kwetu sisi katika uhai wetu huu. Hao watakaokuja Mwenyezi Mungu ndio unaijua.
Ya Rabbi.
Mwenyezi Mungu, kiongozi wetu, mufti wetu wa Tanzania, hatufichi lolote, ili sisi tumo tu katika mtihani wako, lazima tuseme kweli. Mwenyezi Mungu, kwa rehema yako, hapa ilibidi kwamba Sheikh wangu Sheikh Amiri apotoe dua hii, lakini mimi hata kama nimemzidi miaka yote, lakini mimi ni mdogo tu, Sheikh babu yake ndio Sheikh wangu. Mwenyezi Mungu awarehemu wote, Mwenyezi Mungu awatangulize katika kheri yako, kwa neema yako, kwa fadhila zako. Tia kinga kwa shekhe wa mufti wetu. Mwenyezi Mungu, sina la kufanya, sina la kusema kwa sababu si mjuzi. Ya Rabbal Alamin, na kuomba nami udhaifu wangu huu, nipokelee dua yangu Mimi maskini ya Rabbal Alamin, nipokelee dua yangu kwa mufti huyu na wenginewe.
Ya Allah.
Ya Rabbal Alamin. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-ghina wal-afafa. Bismillah wa billahi wa min Allah wa ila Allah wa ala Allah wa fi sabilillah wa ala millati rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ilayka aslamtu nafsi wa ilayka aljahtu dhahri wa ilayka fawadtu amri. Allahumma ahfaz bihifz al-iman min bayna yadayya wa min khalfihi wa an yaminihi wa an shimalihi wa min fawqihi wa min tahtihi wa ma qibalihi, wadfa'anni bihawlika wa quwwatik, wadfa'anni bihawlika wa quwwatik, idfa'ni bihawlika wa quwwatik, fa innahu la hawla wa la quwwata illa billahi al-ali al-azim. Birahmatika ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Farij alaina ya rabbal alamin, farij ala almu'minin. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم والحمد لله.
Naam, hiyo ni dua ya kumwombea Mheshimiwa Mufti, familia yake, viongozi wenzi wake, waandamizi ndani ya baraza, na tumempa Mzee Idi maksudi sababu yeye katika watu wa hapa, lakini Mzee Idi, Mheshimiwa Mufti, Mungu alipoteza kidogo nuru ya macho yake, lakini katika maajabu kwa mapenzi yake kwa Mtume, ukimpa athiri yoyote anasoma kichwani. Kwa mapenzi yale ya Mtume, ule ulimi tumeunasibisha na Sheikh Amir Maftaha aombe dua yeye. Baada ya kusema haya, mwisho kule Mufti atatuongoza kwenye dua ya kumwombea rais na kuiombea nchi. Niwaombe katibu mkuu wa BAKWATA awasalimie. Baada ya hapo niwaletee mkuu wetu wa mkoa wa Mwanza, na baada ya hapo nimlete mufti wa Tanzania, na baada ya hapo tutasoma dua na tutatawanyika. Tunaomba radhi, tulikusudia sita kamili tu tumemaliza, lakini raha za Mtume zimetuvuta mpaka 6:15 sasa. Na tunaomba radhi sana wenzetu, Mheshimiwa Mufti na timu yake kule Pwani saa 4 huwa wamemaliza maulidi. Sasa tumewafikisha saa 6. Karibu.
La ilaha.